Hello, tupike kabichi tamu. Hapo nina kabichi langu, nina viungo vyangu, kitunguu maji, pilipili hoho, carrot pamoja na nyanya. Tutaanza kwa kuweka mafuta yetu jikoni. Yakipata moto vizuri, tutatia kitunguu maji, pia tutakikaanga kwa muda mpaka pale kitakapoiva, yani kitakapokuwa sawa au ikiwa cha brown kabisa, ni vile wewe unavyopenda. Mimi kitunguu changu nimekaanga kama hivyo mnavyoona, nimekikaanga kwa moto, moto ni mwingi tu kidogo. Nimetia pilipili hoho, then naendelea tena kukoroga ili mchanganyiko wangu ukae vizuri. Ama hapo na kaanga hoho hizo ni kwa muda mchache, kwa sababu hoho pia hazina shida, na zikiiva sana pia harufu yake yani inakuwa hazina harufu nzuri. Kwa hapo nimekaanga tu kwa muda kidogo, na moto wangu haukuwa ni mwingi sana, moto wangu ulikuwa tu ni wa wastani. Nimekaanga hoho zangu mpaka pale nilivyoona zimekuwa tayari. Kama hivyo wapenzi mnavyoona, nitaelekea kutia carrots. Ni kama hivyo mnavyoona wapenzi, nitatia na karoti hapo, karoti ambazo nimezisaga kwa urefu kidogo na nyingine nimezisaga kabisa zikiwa laini. Hapo kama mnavyoona moto wangu ulikuwa unasinzia kidogo, kwa vikawa vinaiva taratibu. Nikatia karoti kama nilivyosema awali, nimetia karoti zangu. Karoti zangu nimezikata kwa shape ya aina mbili, nimezikata kwa urefu. Ni unaweza ukakata vyovyote kutokana na unapenda. Mimi nilipenda kukata hivyo karoti zangu, nimezikata zote, hamna shida. Nyingine nimezisaga kidogo. Hapo nimechanganya mchanganyiko wangu, nimeacha karoti zangu zikae vizuri, ziive vizuri, then tuelekee stage inayofuata. Kama mnavyoona hapo karoti zangu zinaendelea kuiva. Hapo tayari zimeshaiva vizuri. Hapo naendelea kutia nyanya. Nimechukua nyanya zangu nimetia hapo katika mchanganyiko wangu wa vitunguu, karoti, pilipili hoho na mafuta, nimetia nyanya. So nimetia nyanya, naendelea tena kukoroga kama kawaida, nakoroga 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 ili mchanganyiko wangu ukae vizuri na nyanya zangu ziive. Hapo moto wangu ni wa wastani, kwa sababu ukiweka moto mwingi nyanya zitaungua, hazitoiva, na nyanya zisipoiva zinakuwa zinatoa harufu. Hapo nimetia chumvi kiasi changu mimi ninachopenda, so kama ukihitaji kupika utatia chumvi kiasi ambacho unakipenda. Hapo baada hapo nimefunika ili nyanya zangu ziive. Nimepika kwa moto mdogo mdogo. Hapo tayari nyanya zangu zimeiva kama mnavyoziona, zipo vizuri, zimeiva, hala hazina harufu. Maana nyanya zisipoiva zinatoa harufu, hazina harufu yoyote ya ubichi. Na tia sasa kabichi langu hili kwa ajili ya kupika. Jamani, pishi la kabichi ni simple simple sana, wala halina mambo mengi, halina gharama zozote, yaani ni simple na kabichi ni tamu jamani. Kwa waliowahi kula kabichi, kabichi ni tamu. Hapo na kaanga zangu kabichi langu pamoja, ninachanganya ule mchanganyiko wa nyanya wa viungo vyangu pamoja na hiyo kabichi, na hapo nachanganya kitaratibu, kwa sababu hapo nikichanganya spidi nitamwaga. Kwa hapo tuchanganya taratibu, kwa sababu kabichi langu ni limezidi sufuria, na changanya taratibu mpaka nione mchanganyiko wangu umekaa sawa. Kwa hapo nimeendelea kuchanganya kama mnavyoona wapenzi, nimeendelea kuchanganya mpaka pale kabichi langu litakapokaa vizuri, mchanganyiko wa nyanya na vitu vingine vichanganyike vizuri, then nitafunika ili lilegee, yani liive, tuseme liive, ili chakula chetu kiweze kuwa tayari. So hapo nimeendelea kukoroga mchanganyiko wangu, nakoroga kwa tabu kidogo, kwa sababu ni kabichi ni jingi, kwa nikiwa spidi sana nitamwaga. Hapo kama mnavyoona nimekoroga tayari, nimechuta hapo, nimekoroga tayari, sorry, nikafunika ili kabichi langu liive kama mnavyoona hapo. Baada ya kufunua kabichi langu liko kama hivyo, nimechanganya mchanganyiko wangu umekolea vizuri. Kabichi langu nimelipika kwa moto mdogo mdogo, kabichi linapikwa kwa moto mdogo mdogo. Sorry, sauti yangu inakwangua. Kabichi linapikwa kwa moto mdogo mdogo jamani, ukijaza moto mwingi kabichi litaungua, halitokuwa tamu wala halitoiva. Kabichi inatakiwa lilegee liwe kama hivyo. Kama mnavyoona kabichi letu limekuwa tayari, limeiva vizuri na ni tamu jamani. Msisahau kusubscribe, Kucomment, kushare na kulike. Na wapenda. Kabichi letu lipo tayari kwa kuliwa na ni hilo hapo, kama mnavyoliona ni zuri, linavutia.